Kumshukuru madhabahu ya damu ya Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nina ushuhuda tatu. Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na UTI kuanzia mwaka 1010 na ngapi? 1015 na 15. Nikaja Dar es Salaam, nilikuwa nanisumbua hivyo hivyo. Kwa kweli nilipokanyaga kwenye madhabahu ya damu ya mwana kondoo, UTI iliisha moja kwa moja, wala sisikii tena kuanzia leo. Namshukuru sana Mungu wa matendo makuu aliyonitendea. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu sana, Mungu wa madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Kwa kweli ni Yesu mwenye nguvu na ni Yesu anayetenda muujiza. Jamani, mumwamini. Mimi nilikuwa nateseka sana juu ya familia yangu. Ninamwambia Mungu, ninaomba Mungu badilisha watoto wangu. Nikiona vijana wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanaenda kanisani, yaani nilikuwa naumia sana, naumia sana sana. Lakini nilipokuwa namsihi Mungu katika madhabahu ya damu ya mwana kondoo, watoto wangu wote wamebadilika, wamemfuata Yesu. Alianzia huyu mwenye nyumba Ernesti, nikaona ameanzia mdogo wake John Adeladi, kaanzia mdogo wake nani Neema Adeladi. Kwa kweli namshukuru Mungu, amebaki uzao wangu wa kwanza. Najua Mungu atatenda. Amen. Ushuhuda wa tatu, namshukuru Mungu sana kwa hii madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Kwa kweli mimi nilipoingia Dar es Salaam, niliingia mwaka 2018. Nimekaa Dar es Salaam miaka 5. Sikumbuki nyumbani wala sifanye nini. Mama yangu anaumwa, baba yangu anaumwa. Wanateseka sana, lakini nawasihi kwenye maombi. Nawaambia kwenye maombi. Nikamwomba na baba siku moja, akamwombea baba yangu. Mungu alikuja kunifungua, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nimemkuta baba yangu kwa kweli alikuwa anaumwa sana, pressure, na mama yangu miguu imefimba. Lakini nienda kumsihi Mungu na kumwombea mama yangu na baba yangu. Nikamwambia Mungu, kama pressure ni ya kupandikizwa, Baba wa mbinguni naomba ukaisambaratishe mama yangu awe wazima. Kama ni ya kwako Bwana Mungu, ni wewe unajua jinsi ya kuwaponya. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Juzi kakangu alinipigia simu, kaniambia, dada, tuendelee kumshukuru Mungu, mama hana pressure, baba hana pressure, wanakula chakula chochote, wanaenda huko shambani wanang'oa majani ya mbuzi, wanatembea huko njiani, wanaenda barazani, wanaenda kukaa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya damu ya mwana kondoo.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Bwana ainuliwe sana. Nani mwenye nguvu? Ni nani anayejibu maombi? Nani anayetenda? Haleluya. Mama ageuke upande huu. Mama, ninakuombea kwa kuwa umesimama kumshuhudia Yesu, basi Bwana akakutetee wewe na familia yako na muujiza ambao mwingine.
Mambo makubwa sana. Na nilikuwa sometimes nikipita mtaani kwetu wananiita mzee. Yaani nikipita kijana akiniona ananiita mzee. Jana wakati nimetoka kwa baba kwenye mazoezi, nakatisha mtaani nikakutana na kijana mmoja akaniambia, da, siku hizi huku nakuendaga huku naona mambo sio mabaya. Naona mambo sio mabaya. Yaani naona siku hizi unapendeza. Nikafurahi. Nikasema Mungu wa madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Nikafurahi maana nilikuwa nikikatisha vijana wananiambia, mzee kama wewe atakuoa nani?
Amen.
Mzee kama wewe yaani atakuoa nani? Nikamwambia Mungu, mimi ni mzee, hata miaka 30 bado sijatimiza jamani. Nikasema sasa kama sasa hivi ndio naitwa mzee, nikifikisha miaka 35 si ndio nitaitwa mzee kabisa. Nikasema Mungu nisaidie. Nikakutana na Grace pamoja na ndugu yangu hapa, ndipo waliponiongoza kwenye hii madhabahu.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu, si tu tena mzee. Kijana. Nafurahi ninapoona naitwa kijana. Nilikuwa naitwa mzee. Kijana alikuwa akiniona anasema mimi ni mzee.
Amen.
Hapo sija.
Kisha miaka.